Habari njema kwenye sekta ya horticulture nchini ni kwamba mashamba makubwa yalikuwa yamefungwa kutokana na kushindwa kujiendesha, sasa yatafunguliwa na kupangwa upya kwa ajili ya kuanza tena uzalishaji. Taarifa hii ni kwa mujibu wa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, ambaye kupitia jukwaa la wadau wa kilimo cha mazao ya horticulture linaloratibiwa na taasisi Kilele ya TAHA inayojihusisha na kilimo hicho, ameagiza sekretarieti ya mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na wadau wa sekta husika kuanza mara moja mchakato wa kuyasafisha na kuyapanga upya mashamba makubwa ya mazao ya horticulture yaliyokuwa yamefungwa na kusababisha athari za kiuchumi, ukosefu wa ajira pamoja na upungufu wa bidhaa za horticulture.
Tuombe yale mashamba Mheshimiwa mbunge ameyataja. Kama mkoa tulikaa na TAHA tukaweka andiko, leo takriban miezi zaidi ya 4 5, lakini hakuna feedback yoyote. Tungeomba sana tusaidiwe, kwa sababu sisi yale mashamba yalikuwa yanatoa ajira zaidi ya 4,000 mpaka 5,000. Ukitizama average size ya dependence ya mtu mmoja aliyeajiriwa kutokana na sensa 2012 ni takriban watu 10 hivi. Kwa hiyo manake watu waliokuwa wanategemea maisha yao kwenye eneo hili ni wengi, na sisi ile si kwa sababu tu ya ajira zile, sisi kwetu ina element ya ulinzi, usalama na stability, kwa sababu watu hao wanapokuwa na kipato then wanachangia sana, lakini na usalama wetu na utulivu unazidi kuwa mkubwa.
Mashamba hayo yaanzieni kuyatengenezea program, leteni wizarani tuanze kutekeleza, wakati mambo ya kujadiliana serikalini tunaendelea kuyafanya, lakini yawe productive, hayawezi kuendelea kuwa vichaka vya uhalifu. It's very bad kwamba shamba lilikuwa linazalisha green beans, leo limegeuka kichaka just because tu Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha hatujakubaliana iweje na nini. Sasa wakati tunaendelea sisi na yale mambo ya kuandikiana madokezo na mikutano, wewe na mkoa nenda kayatambue, wekeni program, na nimeona proposal yenu, anzeni kutengeneza blocks za at least 50 acres. Na nyinyi, na mimi sikutarajia rasi uniletee, nimewatengea vijana eka moja moja. Unajua problem iliyoko serikalini, ukizungumzia kuwatoa watu kwenye umaskini, sisi ndio tuna create umaskini. Yaani ukimgawia mtu ardhi unaanza kumpa eka moja. We nani kakwambia kwamba kilimo is related na udogo udogo? Wekeni angalau blocks za 50 acres, kama mtaweka vijana ni watano, 10 kwenye hilo eneo, wapangeni. Kama kuna private sector they want to put money, let them come, tutawapa long term leasing. Ownership itabaki kuwa ya serikali, lakini we will have an arrangement ambayo itakuwa proper. Kwa hiyo kaanze mzee, angalau pasafishwe na mje na mpango.
Asilimia kubwa ya mashamba haya yapo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Kupitia jukwaa hili, Waziri Bashe akatangaza neema kwa vijana wenye nia ya kujihusisha na kilimo, na hii ni kuanzia mwaka ujao wa fedha.
Kwa hiyo lazima tuchague eneo ambalo litaajiri vijana wengi kwenye kilimo, na segment hiyo ni segment ya horticulture, ndiyo eneo ambalo litawavuta vijana. Kwa hiyo mimi nataka niwaahidi hapa, kuanzia mwaka kesho kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo tuta launch what we call Building a Better Tomorrow. Building a Better Tomorrow haiwezi kujengwa na miaka 60 na miaka 70 na miaka 80. A better tomorrow ya nchi hii itajengwa na age group ya 40 kushuka chini, na hawa ni youth, na tunataka waende kwenye kilimo. Matatizo yao ni nini? Moja ni mtaji, si ndio ukweli jamani? Mbili, access to land, si ndio jamani? Lakini tatu ni teknolojia, si ndio jamani? Investment ya technology. Nne, access to markets. Sasa tutafanya nini? Building a better tomorrow will be a project, not a program. Itakuwa ni nini? A project. Na sisi wizara tutatenga fedha, na nimeshawaambia wenzangu wizarani, mwaka kesho tutatenga fedha kwenye budget minimum of 5 billion shilling ya kuanzia.
Katika kuashiria mkakati wa serikali kuongeza thamani ya zao la parachichi, Waziri Bashe akatoa maelekezo.
Tuta develop common use facility ambazo tutajenga ngapi? Tatu, kubwa na za kisasa, ili mtu hata kama anatoka sayari ya Mars Akija kununua avocado ya Njombe, anafika pale anapata huduma ya grading, sorting and everything na packing, alafu kanapigwa kale kalebo Produce of Tanzania, so you can go anywhere. Lakini nataka niwaombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huko hapa na wakuu wa mikoa wote, ninaomba sana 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 tukae pamoja, tutengeneze standard operating manual ya namna ya uvunaji na kucontrol kuvuna avocado ambayo ni premature.
Lakini niseme pamoja na mafanikio ambayo tumekuwa nayo kwenye tasnia yetu, bado ziko changamoto chache zinazokabili tasnia hii, hasa kwenye mambo ya upatikanaji wa nafasi ya kutosha ya kusafirisha mazao ya horticulture kwa njia ya ndege. Bado tuna uhaba wa namna ya kusafirisha mazao, japo jitihada nyingi zimefanyika na mashirika mbalimbali ya ndege, lakini bado nafasi haitoshi. Lakini pia tunahitaji ongezeko la ufanisi katika kusafirisha mazao kwa njia ya bandari yetu ya Dar es Salaam. Jambo hili la bandari ya Dar es Salaam lina kamati inashughulikia na kuzungumza na uongozi wa bandari kuangalia jinsi ya kuboresha ufanisi wa bandari kwa ajili ya mazao haya ya horticulture.
Kwa hiyo leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio muhimu ambalo linahusiana na hili sambamba na majadiliano ya kina ni kuzindua mkakati wa miaka 5 wa utekelezaji wa TAHA katika kuendeleza na kuitangaza tasnia ya horticulture nchini Tanzania. Na matukio yote haya yatafanyika katika ukumbi huu kwa muda wa mchana huu kabla ya jioni kuendelea na mkutano wetu wa mwaka wa wanachama.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.